Wamama hoye! Wamama hoye! Wamama hai! Wamama hai! Asanteni sana wamama. Hey! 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 Wamama wamewaka. Si wamewaka? Au wanawika? Leo haikuwa siku yangu, haikuwa mimi nakuja hapa. Niliambiwa kuna maombi, lakini maombi bila mimi. Leo hii mimi nilikuwa kwanza na appointment kule Mogadishu, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri tukahairisha. Sasa asubuhi mama ananiambia mimi anakuja kwa maombi. Nilimwambia hiyo maombi ni yenu. Akasema hapana, tunakwenda kuombea wewe mpaka wewe uwe pale. Sasa nimekuja kama mabusu ya mama, amenishika piga mateke, akampiga mimi pingo, akasema mpa sharti nifike hapa siku ya leo, na nimefika. Natoa shukrani sana kwa mama kwa kuamua kuniombea mimi siku ya leo. Hii ni heshima kubwa sana. Sasa mimi nimefurahisha sana kuona hii ukumbi hii ya Bomas imejaa na rangi ya chungwa. Kila mahali nimeona chungwa, na mimi nikakumbuka miaka 20 iliyopita 2005 tulikuwa ndani ya ukumbi hii tukiongea juu ya mambo ya katiba. Mimi nilikuwa delegate number 155. Nimeonyesha mama nilikuwa nakaa pale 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 pale. Na hapa ndio katokea tofauti juu ya katiba, ile fungu la mambo yanaitwa executive na mambo ya ugatuzi. Kuna watu walikuwa hawataki mambo yanaitwa ugatuzi, ati ugatuzi, ati watu wengine wataitwa governor. Ku governor what? Takataka. Sasa tukaamua, tulitofautiana hapa ndani ya ukumbi, wengine wakaongozwa wakati ile na makamu wa rais, wakasimama hapa wakasema haiwezekani, wakatoka wakasusia, tukasema tutaendelea. Tukaendelea, tulikuwa hapa na Martin Shikuku mwana wa Yondi, tukasema tutaendelea. Mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi wakati ile, nikasema kata mambo ya waziri hiyo iende ikae, hii maneno mpaka tumalize. Tukaendelea mpaka tukamaliza, kupitisha katiba hapa kiongozwa na Profesa Yash Pal Ghai. Jamaa wakakimbia wakaenda mahakamani, wakapata oda ya kuzuia sisi kupeleka hiyo katiba katika bunge. Wakaenda Kilifi, wakaleta kile inaitwa Kilifi draft au wako draft, kaleta kwa bunge. Bunge sasa, pesa ilimwagwa kwa bunge, wabunge wananadiwa kama mbuzi. Tukasema tutasimama imara. Tukawa pale na wengine katika bunge, Profesa Anyang' Nyong'o kawa na ile nani Ochilo Ayacko, Kalonzo Musyoka, William Ntimama, tukasimama imara.
Tukashindwa kwa bunge, tukasema tunaenda kwa mahakama ya wananchi kwa kura ya maoni. Sasa Bwana Kibicho, Bwana Kibitu akasema sasa ishara zitakuwa mbili, wale nasema ndio ni ndizi, wale mnasema la ni chungwa, sivyo? Tukatoka hapo tukasema sasa itakuwa ile mapinduzi ya machungwa ndani ya nchi ya ndizi, Orange Revolution in a Banana Republic. Hapo ndio tukashuka chungwa, tukabeba chungwa, sema chungwa litakuwa ilama yetu. Kaena chungwa, baadaye tukasema hii chungwa sasa itakuwa ni movement, kaita Orange Democratic Movement, sio? Hapo ndio ilianza, na tukaenda wale jamaa tukang'ang'ana nao, tukawabwaga, siwabwaga chini 57 against 43%. Sasa jamaa kaamua ya kwamba wale ambao walipinga wao watoke, tukatolewa katika baraza ya mawaziri, kasema tunarudi kwa wananchi, turudi kwa wananchi, turudi kwa wananchi. Tukaenda tena mpaka uchaguzi 2007, chungwa ikapigana na wale wengine, tuliwabwaga, tuliwabwaga, tuliwabwaga. Wakaenda sare pale wakaiba. Kuiba ni tabia yao, kuiba ni mila yao. Wameiba iba, hatujashindwa, tumeshindwa. Kwa hivyo sasa tumekaa katika taifa letu na bado tuko hapa, lakini viongozi wa Afrika wakaniambia wananitaka katika Afrika. Afrika iko na shida mingi zaidi. Wakasema shida ambayo mko naye Kenya ndio iko Nigeria, ndio iko Ghana, ndio iko Guinea, iko Mali, iko kila mahali. Kwa hivyo ukija hapa juu ya Afrika tupate suluhisho, tutaweka katika nchi zingine zote za Afrika. Unasikia haya? Wakaniuliza, kubali uje uwe kama kiongozi wa bara la Afrika. Nikapiga moyo konde, kapiga moyo konde, na vipi na Kenya je? Na Kenya je? Kasema Kenya iko ndani ya Afrika, sio? Sivyo? Nikasema mimi niko tayari kujaribu hii kinyang'anyiro. Kwa hiyo mimi nimetoka, nimeongea na viongozi wote wa bara la Afrika. Wakikubali nitakuwa mwenyekiti wa chama cha Baraza Kuu la African Union. So wakakubali. Kura itapigwa Jumamosi hii ambayo inakuja. Sio? Mimi naenda. Si mimi naenda. Nikichaguliwa sawa. Nisipochaguliwa sawa. Sivyo? Si mimi niko na nyumbani kwetu. Kwa hivyo mimi natoa shukrani sana kwenu kwa kuniombea mimi. Mimi nitasimama imara. Nikienda katika bara la Afrika nitafanya mambo laini sawa sawa vile nyinyi mnajua tabia yangu. Tumejaribu kutatua shida ya bara ya Afrika, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya miundo msingi, mambo ya viwanda, mambo ya usafirishaji ya bidhaa na ya biashara, yote tutaimarisha na mtaona yale ambayo sisi tutafanya. Tutafanya pamoja na viongozi wote wa bara la Afrika, kwa Kwa mimi natoa shukrani sana kwenu. Leo sitaki kusema mambo mengi zaidi. Manake leo nyinyi mnaombea mimi. Si mnaombea mimi? Sio? Naenda kwenye kinyang'anyiro, sio? Sivyo? Mimi nina hakika tutakienda pale kwa Mungu, kiongozi ya Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Tukishinda tumefaulu. Tukishindwa tumefaulu. Sawa sawa. ODM. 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 Nataka Nairobi ibaki imara. Nataka Nairobi ibaki namna gani? Ndio huyo kijana yangu huyo ashikilie na afanye kazi sawa sawa. Si ni sawa sawa hiyo? Sivyo? Yale maneno maovu ambayo yanafanyika hapa tumepinga. Mimi mnajua ya kwamba siwezi kuona maovu na nikae kimya. Hii mambo ya kuteka watu nyara, kushika vijana na kuenda na kuzuia na kuua mpaka ikwishe katika taifa letu. Hatuwezi kuvumilia kamwe watu wanatekwa nyara hovyo hovyo. Hawa watu ambao wanateka watu nyara ni watu gani? Ambaye askari nasema hawajui. Kama askari hawajui, haiwezekani kuwa na polisi. Tumesema mambo ya abductions ikwishe katika taifa letu. Ikwishe. Shetani, shetani. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa nitamwomba
Linga linga, Yesu tiyota linga linga. Tiyota linga linga, Yesu tiyota linga linga. Tiyota linga linga, Yesu tiyota linga linga. Tiyota linga linga, Yesu tiyota linga.
Haya, linga linga. Amen.
Yeah.
Nitamwita daktari aje afanye vote of thanks na mama yetu Senator Beth Syengo akuje atufungie kwa maombi alafu tumalize.
Asante sana mama yetu Mheshimiwa Beatrice Elachi, Your Excellency Engineer.